Fikiria kwa mfano ni mama umeolewa, una mume wako, ila sijajua nao waume zenu wengine wapole, sijui kama wakwangu wanaweza kukubali. Unavaa kinguo kiko humu, yaani kabisa kabisa sasa hivi imeenda kiankate kijie panja. Sasa Kiingereza hiki ni tafsiri, nguo za ndani zimekuwa nguo za nje. Sasa utasema kweli wanawake tunaonewa? Wanawake wanatudhalilisha, wanawake wanatunyanyasa. Unajua wa kwanza kujinyanyasa ni we mwenyewe. Unaweza kujinyanyasa mwenyewe, unaweza kusababisha watu wakubake. Ubakaji unausababisha mwenyewe mwenyewe kwa mazingira yako mwenyewe. Moja ni shangaa mpaka haoni haya. Tena siku hiyo alikuwa zamu kanisani. Mnafahamu yale majoo mnaovaga, majoo ya utumishi kanisani. Amevaa joo, haionekani sketi iko wapi. Haionekani sketi iko wapi. Sasa ainama chukua vyombo vya sadaka. Jehova, Jehova. Alikimbia mama akaenda kumfunika, ikabidi wamtoe na kwenye zamu aenda kakae pembeni. Tena cha ajabu Rwanda rukusi tora lino Rwanda. Amevaa kabrausi badala ya kuvaa gauni amevaa blouse. Huyu ananyanyasika, ananyanyaswa. Hajinyanyasi mwenyewe, hajisumbui mwenyewe. Anaweza akasema watu wanamdharau, si amejidharau mwenyewe. I say, yani kama kuna neema Mungu amenipa mimi ni kujikubali mwenyewe. Yani mwenyewe najikubali. Haleluya! Najikubali mwenyewe. Heshima ya kwanza sitegemei ya kwako. Heshima ya kwanza ni mimi mwenyewe kujiheshimu. Hiyo ni heshima ya kwanza. Heshima ya kwanza. Heshima ya pili itatoka kwako.